Basi nipende tu kusema kwamba katika mafundisho yetu au katekesi yetu tunaendelea nayo juu ya Utatu Mtakatifu, tumependa kuendelea na sehemu hii sasa ya Utatu Mtakatifu baada ya kuwa tumezungumza pamoja juu ya Dominika inazidi Sabato, na tumeenda hatua kwa hatua. Tumeona kwa nini Jumapili, ulazima wa Jumapili na kutoka Sabato mpaka Dominika, na ambavyo ndivyo imekuwa katika mapokeo mitume wenyewe, kanisa la mwanzo, na mpaka sasa tunaendelea hivyo. Na baada ya kumaliza juu ya mada hiyo, Dominika inazidi Sabato, basi leo tukitambua kwamba tupo juma la Utatu Mtakatifu, kwa maana ya kwamba juma lililopita tuliadhimisha sherehe ya Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja katika nafsi tatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwamba Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu na Roho Mtakatifu ni Mungu. Na papo hapo Baba si Mwana wala Roho Mtakatifu, Mwana si Baba wala Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu si Baba wala Mwana. Basi tunaongozwa na sehemu ya maandiko matakatifu na aya zingine ambazo zitakazofuata sehemu mbalimbali za maandiko matakatifu, lakini kwa namna ya pekee tunaanza na ufunguzi wa Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 26 mpaka aya ya 20. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tuombe. Ee Mungu Baba, kwa kumpeleka ulimwenguni neno wa ukweli na Roho wa utakatifuzo, uliwafumbulia wanadamu fumbo lako la ajabu. Utujalie ili katika kuungama imani ya kweli tuutambue utukufu wa Utatu Mtakatifu wa milele na tuuabudu umoja wake katika enzi ya fahari yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi baada ya sehemu hiyo ya maandiko matakatifu, Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 16 mpaka 20, na sala ambayo basi tumefungulia hii ni sala ya kolekta au ni sala ya mwanzo. Sala ya mwanzo ambayo tulisali siku hiyo ya Dominika ya 8 katika sherehe ya Utatu Mtakatifu. Sala hii inatusaidia kuelewa hizi nafsi tatu, kwamba kuna Mungu Baba ambaye alimpeleka ulimwenguni neno wa ukweli, yaani Bwana wetu Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu ambaye Yesu alisema nitamwomba Baba naye atawapelekea msaidizi mwingine, huyo atawakumbusha kuyashika yote ambayo niliyowafundisha. Hatafundisha nje yangu, hatafundisha kitu kingine isipokuwa atatoa kile ambacho nimefundisha mimi. Na ndivyo sala inatualika sasa kuungama imani ya kweli ili tutambue utukufu wa Utatu Mtakatifu na wa milele, na tuabudu umoja wake katika enzi ya fahari yake. Kumbe sala hii inatupa nguvu hiyo ya kuelewa juu ya Utatu Mtakatifu, kwamba Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini tukumbuke pia katika adhimisho la kiliturujia baada ya mahubiri, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, huwa tunasali kanuni ya imani.
Kanuni ya imani ambapo tunaanza na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo. Baadaye tunaenda kwa Roho Mtakatifu, na baada ya hapo tunaenda kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na baada ya hapo kuungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na tukitoka hapo tunazungumzia juu ya ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Hiyo ndiyo kanuni ya imani iliyo ndefu ya Nisea au Nikea Konstantinopoli, na ile fupi ambayo tunaisali kwenye ibada ya Rozari Takatifu au sala za asubuhi, basi ni kanuni fupi ambayo ni kanuni ya mitume. Sala hii pamoja na hiyo kanuni inazungumza na kuweka wazi juu ya fumbo hilo la Utatu Mtakatifu na imani nzima ambayo sisi tunayoikiri. Kumbe kutokana na juma hili basi, ninapenda hatua kwa hatua tuweze kutafakari pamoja juu ya Utatu Mtakatifu. Hapo hapo tukienda kinyume kabisa na kupinga kabisa mafundisho potofu yanayoibuka kwa baadhi ya wachungaji wa madhehebu mbalimbali, na hasa uzushi ulioibuka hizi siku ndani ya mwezi mmoja huu tunaomalizia mwezi huu wa tano. Mtakumbuka na wengine labda mmeshaona kwa sababu tunafuatilia kwenye hizi clip zetu kwenye mitandao ya jamii. Basi mchungaji wa kwanza ambaye yeye alisema kwamba hakuna Utatu Mtakatifu, na akashika Biblia akisema kwamba mnionyeshe neno ambalo limeandikwa humu kwamba ukifungua Biblia haukuti Utatu Mtakatifu. Sasa yeye hoja yake ni kwamba kwa sababu hakuna neno Utatu Mtakatifu ndani ya maandiko matakatifu, kwa hiyo hakuna Utatu Mtakatifu. Kumbe hoja yake haina mashiko, kwa sababu si kila kitu ambacho tunakifanya, mpendo wa msikilizaji na mtazamaji, kimeandikwa katika maandiko matakatifu. Lakini pia si mpaka kiandikwe, kwa sababu katika kujifunza lugha tunajifunza lugha ya ishara, lakini pia tunajifunza lugha ya maneno, kwamba tunasoma maneno ta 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 ta. Lakini hiyo hiyo lugha ya maneno inaweza pia ikaelezwa kwa njia ya ishara ambayo mtu anaelewa. Lakini pia kutaja neno tatu sio lazima liandikwe neno tatu au utatu. Unaweza ukaona kwamba kuna hiki kitu cha kwanza labda kina rangi nyekundu, kitu cha pili kina rangi ya njano, alafu kitu cha tatu kina rangi ya bluu, alafu unaulizwa hivi vitu viko vingapi? Utasema vitatu. Kwa hiyo kumbe kutokana na idadi ambayo inaonekana pale ndipo mtu anataja, au kutokana na namna katika maandiko matakatifu nafsi zimetajwa, ndio maana zinatajwa Utatu Mtakatifu. Na ndio maana Yesu mwenyewe anaposema, anapowatuma wanafunzi mkabatize, anawaambia mbatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kuonyesha kwamba kuna Mungu mmoja katika nafsi tatu. Hakusema mkabatize kwa majina, alisema kwa jina. Angesema kwa majina, hapo kweli tungechanganyikiwa tukasema kumbe kuna miungu mingi, lakini kwa jina na sio kwa majina. Kwa hiyo huyu aliyeshika Biblia na kusema kwamba hakuna Utatu Mtakatifu ndani ya Biblia, akitaka kwamba kila kitu tunachokifanya kiwe kimeandikwa, au tunachokiazimisha au tunachokiabudu au tunachokitenda sisi wanadamu kiwe kimeandikwa katika Biblia, pointi yake haina mashiko, kwa sababu si kila kitu tunachokifanya na tunachokijua na tunachokiishi kimeandikwa katika maandiko matakatifu. Nitakupa tu mifano michache, mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Naomba unifate tukianza hatua kwa hatua chache tu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 28, Mungu anawaambia wanadamu baada ya kuwaumba mke na mume, aliwaumba akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kwa Mungu aliwaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Lakini ukiangalia kwenye maandiko matakatifu humu hakuna neno au hakuna mahali ambapo Mungu anasema kwamba namna ya kuzaa mtazaa hivi. Sijui kama kwenye Biblia imeandikwa kwamba namna ya kuzaa, namna ya kupata hao watoto imeandikwa humu kwenye Biblia. Lakini tunawazaa watoto na tunao, na sidhani hao watoto tulionao ni Wakristo wa Katoliki tu ndio wanawazaa, lakini ni dunia nzima, hadi wanyama wenyewe wanazaa. Hivyo viumbe vingine tuseme vinazaa ukimwondoa kiumbe binadamu. Kwa hiyo namna ya kuzaa Mungu hajaisema, lakini imetoka wapi hiyo namna ya kuzaa sasa? Watu wanaoana wanazaa. Sasa hiyo namna ya kuzaa imetoka wapi? Kwa hiyo hilo la kwanza, lakini la pili ni kwamba tumeambiwa, nilikuwa nawaambia Jumapili iliyopita kina mama, nikawa nawachekesha kwamba anapoenda kusuka, Biblia imeandika, Petro katika waraka wa kwanza ile sura ya 3 anawaeleza wanawake wa Kristo kwamba wao wanapaswa kuwa mfano, wa namna ya kuishi, wa namna ya kutenda, namna yao ya mtindo hata wa kusuka iwe ni mtindo ule wa Kikristo, usio wa kimataifa, kwa maana ya kwamba watu wa mataifa, watu wa pagani. Lakini Biblia inazungumza kusuka. Lakini je, mtindo wa kusuka, nani anaweza kaniambia kwenye Biblia kuna mtindo wa kusuka? Tutasikia sijui mtindo sijui wa umbea, sijui mtindo sijui wa kwenda wapi, sijui mtindo wa nini, basi na mambo mengi ambayo yanakuwepo pale. Lakini ukiangalia kwenye maandiko matakatifu hakuna mtindo wa kusuka umeandikwa. Je, wanaosuka ni Wakristo wa Katoliki tu? Na kusuka ni dhambi kwa sababu haijaandikwa kwenye Biblia? Aya, jingine tunafurahia kwa mfano barabara za lami. Kwenye Biblia ukikuta utakuta kuna njia, kuna barabara, ni kweli. Lakini hatujaambiwa kwamba tunapaswa kutengeneza barabara za lami, lakini tunapita kwenye barabara za lami na tunazifurahia. Je, swala la kuwa na barabara za lami lipo kwenye Biblia? Na je, wanaopita kwenye Biblia, wanaopita kwenye lami hiyo ni Wakristo wa Katoliki? Kwenye Biblia tunaambiwa kwa mfano Yohane anazungumza juu ya kwamba anapomweleza Yesu kwamba huyu yuaje nyuma yangu, mimi siwezi hata kufungua gidamu ya viatu vyake. Sasa viatu vimetajwa kwenye maandiko matakatifu, lakini muundo na namna ya viatu hiyo imetajwa kwenye Biblia kwamba mtatengeneza viatu sijui vya kuchongoka, mtatengeneza viatu virefu, mtatengeneza sijui viatu vya namna gani, vyeusi, vyekundu, vya njano, vya ngozi au sijui vya plastiki. Haijaandikwa kwenye maandiko matakatifu, lakini watu tunavaa hivyo viatu. Lakini zaidi cha kujiuliza ni kwamba je, katika hali hiyo wanaovaa hivyo viatu ni Wakristo wa Katoliki tu? Kwa hiyo kuzungumza kwamba kila kitu kiwe kimeandikwa katika maandiko matakatifu, hiyo hoja haina mashiko. Haina mashiko kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu mwenyewe anatuangaza ili tuweze kuona kwamba jambo linalotendeka liendane na ile hali halisi ya pia ile akili aliyotupa na hekima ambayo ametupatia. Kwa hiyo tunang'amua kwa mang'amuzi ya Roho Mtakatifu. Hivyo sasa, nini ukweli kuhusu Utatu Mtakatifu? Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kuelewa muungano na umoja uliopo katika nafsi hizi tatu katika umungu mmoja si jambo rahisi kwa akili zetu na za kibinadamu. Si jambo rahisi kabisa kwa akili zetu za kibinadamu. Lakini leo ningependa kuchukua msimamo wa Mtakatifu Agustino wa Hippo aliyesema kuwa mafumbo kama haya katika imani yetu ni kama mifupa katika nyama. Yaani tunapozungumzia mafumbo ya Mungu, sisi binadamu tunapoeleza juu ya mafumbo ya Mungu, kwa kweli yeye anaeleza kwamba katika imani yetu ni kama mifupa katika nyama. Kama tusivyoitupilia mbali mifupa moja kwa moja na nyama iliyo juu yake, bali tunakuangua nyama yote na kuachana na mifupa, na haya mafumbo hatuwezi kuyakimbia moja kwa moja, tutafanya tuwezalo ili kuelewa kinachoweza kueleweka. Ikibaki mifupa kabisa tutaacha. Kwa hiyo ndio hiyo kwamba ni kama mifupa, kwamba namna tunavyoeleza tunajaribu kueleza hivi katika hali hiyo ambayo Mungu anatujalia kibinadamu. Namna ya kuelewa Utatu Mtakatifu. Mpendwa msikilizaji, ili kuweza kuelewa juu ya ufunuo wa Utatu Mtakatifu ni lazima tutofautishe ukweli wa kisayansi na ukweli wa ufunuo. Wale wasioamini katika Utatu Mtakatifu, kama ambavyo nilivyosema, Huyo aliyeeleza kwamba niambieni kwenye Biblia kuna neno wapi Utatu Mtakatifu, na ndio maana mimi nikatoa hizo hoja mbalimbali kwamba je, kila tunachokifanya kimeandikwa humu? Utakuta kwamba sivyo, lakini ni ile tunasema natural philosophy au natural reason au ule uelewa wa kawaida ndio unaotusaidia wa kimungu katika kufanya vitu vingine. Sasa wengi ambao hawaamini juu ya Utatu Mtakatifu wanawalaumu baadhi ya Wakristo wanaoamini juu ya wa madhehebu juu ya Utatu Mtakatifu, hata Wakatoliki, kuwa tunaabudu miungu wengi, yani miungu watatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni kwamba sisi tuna imani ya kipagani. Mimi nakanusha, si kweli, hatuna imani ya kipagani. Kwa mfano, wanahoji kuwa katika mahesabu ni kweli moja kujumlisha moja ni sawasawa na tatu. Sasa kwa nini sisi tuseme Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja? Ndio swali hilo. Katika hoja hiyo, tatizo linalojitokeza hapa ni kuchanganya namna mbili za maarifa au ukweli. Kuna maarifa au ukweli wa kisayansi unaojulikana kwa majaribio na utafiti, tunaita scientific or empirical truth. Kuna maarifa au ukweli wa ufunuo ambao tunasema ni revealed truth, kwamba ukweli uliofunuliwa unaopatikana si kwa kanuni za kisayansi bali kwa ufunuo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na ndiyo maana ukweli wa moja kujumlisha moja kujumlisha moja ni sawasawa na tatu, ni ukweli wa kisayansi. Ukweli wa Mungu mmoja katika nafsi tatu, yaani moja kujumlisha moja kujumlisha moja sawasawa na moja, kukua kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu. Maneno yenye hekima maana yake ile hali ya kibinadamu yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo tunachokifanya hapa si kuwa katika ile hekima ya kimungu au katika hekima ya kibinadamu. Kwa hiyo kwamba hekima ya kibinadamu inapaswa kuongozwa na hekima ya kimungu, na ndio maana sisi Wakristo wa Katoliki tuna sakramenti ya kipaimara, kwamba yale mapaji saba tunayoyapata yanatusaidia kuonyesha kwamba hekima ya kibinadamu au zile fadhili za kawaida za kibinadamu na vile vipaji vya kibinadamu vinanyanyuliwa na kupewa nguvu na hayo mapaji saba ya Roho Mtakatifu, kwa maana ya kwamba tuenende kadiri ya Roho na si kwa ajili ya mwili. Paulo anaendelea kusema, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Kwa hiyo ndivyo Paulo anajaribu kutueleza katika maelezo yetu, mafundisho yetu juu ya mambo ya kimungu. Chonde chonde chonde, tuombe neema ya Roho Mtakatifu ili tuweze kuyaeleza mambo ya kimungu kadiri ya Mungu na si kadiri ya sisi binadamu.
Tunavyofikiria. Na ukishindwa kuelewa kitu kama utakavyoona hapa baadaye, Mtakatifu Agustino anasema unaposoma kitu katika maandiko matakatifu au jambo fulani au tukio fulani, usiseme kwamba hili neno halieleweki. Sema mimi silielewi. Kwa hiyo omba hekima ya Mungu uangaziwe uweze kulielewa, kwa sababu Biblia ni ukweli wa kimungu na Mungu ni ukweli, kwake hakuna uongo wowote. Kwa hiyo yeye ndiye ametufunulia haya. Kumbe kama mimi sijaelewa, ndio maana sasa niseme sijaelewa, sio niseme haeleweki. Ndio maana kuna walimu ambao wanatufundisha. Umesoma mahali fulani umeshindwa kuelewa, unamfuata mtu ambaye unaona anafahamu, anakuelewesha, kuliko kubaki ni jambo gumu. Kumbe kwako ni gumu, lakini kwa mwingine ni rahisi, ni rahisi. Hivyo ningependa sasa kuonyesha baadhi ya mifano ya ukweli wa kisayansi na ukweli wa ufunuo, kwamba kulikuwa na mwanamke anaitwa Maria Bikira, ni ukweli wa kisayansi. Historia inaonyesha hivyo, aliishi Nazareti. Lakini kwamba huyu Maria alimzaa Mungu na alikuwa bikira kabla ya kuzaa, wakati anazaa na baada ya kuzaa. Huu ni ukweli wa ufunuo. Huu ni ukweli wa ufunuo. Mungu anapomtuma malaika Gabrieli kwa mama huyu na anamweleza hatua kwa hatua namna ambavyo fumbo hili la umwilisho itakavyofanyika ndani yake. Hiyo moja. Namba mbili, kwamba palikuwa na mwanaume anaitwa Yesu, ni ukweli wa kisayansi. Historia inadhihirisha hayo. Lakini kwamba huyu Yesu alikuwa Mungu ni ukweli wa nini? Wa ufunuo. Hiyo namba mbili. Namba tatu, hata wanafalsafa wamejitahidi kutumia akili yao kuonyesha, yani to prove, kuthibitisha kwamba lazima Mungu yupo. Lakini hata wao wamemfahamu Mungu kama nguvu inayosukuma au nguvu inayoongoza vitu ulimwenguni. Kwa hiyo Mungu anayesukuma vitu, anayeongoza vitu, yeye akibaki hivyo alivyo. Hao wanafalsafa wapagani hawakuweza kumjua Mungu kama sisi tumjuavyo kwamba ni Mungu mwenye upendo, msamaha, anayetufariji katika shida zetu na mwenye huruma. Haya tumeyafahamu si kwa kutumia akili za kibinadamu tu, bali kwa ufunuo. Hivyo ukweli wa kimungu unafunuliwa na Roho wa Mungu na wenye imani tu waweza kuelewa. Huyo Roho wa ukweli, anasema Yesu, atawaongoza katika kweli yote. Huyo Roho wa ukweli atawaongoza katika kweli yote. Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 13. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, si vizuri kuingia katika mabishano na watu wa namna hiyo, maana mtakuwa mkiongea katika frequency tofauti. Mmoja anaongelea frequency ya 91.3, mwingine anaongelea frequency ya 85.0. Yaani hapo hamwezi kwenda. Kumbe lazima tutembee katika frequency moja. Tusipotembea katika frequency moja hata siku moja, hatuwezi kuelewana na hatuwezi kuelewa kile Mungu anachokitaka. Ni kama vile kunavyotakiwa kuwe na amani. Ili amani iwepo, lazima tu upande mmoja uwe mnyenyekevu. Ndio maana sisi Wakristo wa Katoliki ni wanyenyekevu. Tunaeleza na tunafundisha pale tu tunapotakiwa tufundishe katika kueleza, lakini hatujibu hoja kipumbavu pumbavu. Kwa hiyo tunapowasaidia na tunaposaidizana katika katekesi, iwe ni nguvu ya kutusaidia kuishi imani yetu na sio kuchanganyikiwa. Kwani tunaposoma katika waraka kwa Ibrania sura ya 13 aya 9, tunaambiwa kwamba tuwe makini tusifuate mafundisho na tusipeperushe na mafundisho potofu na danganyifu ya ulimwengu huu. Kumbe kile ambacho tayari unakiamini ndicho ukishikilie, na kama una wasiwasi na shida, tufate tuweze kukusaidia kuliko kuhangaika. Ndio maana sasa Yesu anapomfundisha Nikodemo anamwelekeza ajue ukweli wa kimungu, na Paulo anamweleza Timoteo aweze kuona kwamba ulimwenguni humu kuna vitu vingi sana na mambo mengi, na mtu anaweza akatokea yeyote akafundisha fundisho analoweza kulifundisha akatumia maandiko matakatifu, lakini lazima kuwa makini. Kwa hiyo Mtume Paulo anamwandikia Timoteo na kumwambia katika waraka wake wa pili kwa Timoteo ile sura ya 2, anamweleza vizuri kabisa kuwa makini.
ili asije akaingia katika mtego wa kurudi nyuma katika imani. Sasa hii sura ya pili aya ya 14 mpaka ya 26, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ya pili aya ya 14 mpaka 26. Mtume Paulo anasema hivi: uwakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao. Daima mashindano ya maneno yasiyo na faida, ambayo tu ni kubishana tu kutaka kuona nani ni bora, huwa hayana faida daima. Anaendelea Mtume Paulo kumwambia, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, yaani umeelewa na umeipokea imani yako, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, kuhofu. Manake kubaki imara katika imani yako sio kutahayari. Ukitumia kwa halali neno la kweli ambayo ni maandiko matakatifu, kulitumia vile inavyotakiwa na sio kulitumia tu kadiri ambavyo ninavyojisikia mimi. Jiepushe, anaendelea Paulo kumwambia Timotheo, jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini. Unaona, yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu na neno lao litaenea kama donda ndugu. Nafahamu maana ya donda ndugu, sitaki kueleza. Miongoni mwa hao anawataja sasa, wamo Himenayo na Fileto, ambao hawa walifundisha mafundisho ya uzushi na maneno yakaenea miongoni mwa jamii na watu ni kama wakawafata, lakini baadaye wakajikuta hawa watu wamepotea, wakawa wamedanganyika. Walioikosa ile kweli, Paulo anaendelea kusema, wakisema ya kwamba ufufuo umekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha. Na hii ndio inatokea kutokana na mafundisho potofu ya watu. Madhehebu yanaibuka, wanasema hivi, wanasema hivi. Dhehebu limeibuka juzi tu, mtu anasema hivi. Na kama mtakumbuka, ndani ya miezi miwili iliyopita kuna kijana mmoja mchungaji ambaye basi ameibuka siku hizi hizi tu akaanza kufundisha akisema, mimi kwa kweli naomba kabisa nipingane na Wakristo wenzangu kwamba hakuna Utatu Mtakatifu. Hakuna kabisa Utatu Mtakatifu. Kwa sababu kuna kitu tu kimoja cha enzi mbinguni, kwa hiyo Mungu ni mmoja tu. Kwa hiyo unaona huyu ana ile hekima ya kibinadamu zaidi, anamfikiria Mungu kwamba anakaa katika kiti cha enzi kama anavyokaa yeye kwenye kiti. Huyu amedanganyika. Huyu anamwangalia Mungu yani kama ni physical material. Mungu ni spiritual material, ni roho halisi kamili kabisa. Sasa ukimchukulia Mungu kama ulivyo wewe kwamba ni mwili hivi na unakaa kwenye kiti cha enzi hicho kimoja, unaanza kufikiria Baba anakaa wapi, Mwana anakaa wapi na Roho Mtakatifu anakaa wapi, kwa kweli unakuwa umepotea. Kwa hiyo ndio maana Paulo anaendelea kusema sasa kwamba hawa watu wanaipindua kweli. Na mtu kama ni Mkristo Mkatoliki au Mkristo mwingine wa madhehebu ambao wanaamini juu ya Utatu Mtakatifu kwa mfano, alafu akasikia mafundisho kama haya, kwa sababu hata ukifuatilia zile comment pale chini ya hiyo klipu unaona kwenye mitandao ya jamii, ndio kweli basi hao wanatudanganya sijui na nini, wanaeleza. Kwa hiyo unaona tayari watu wanapotoka, kwa sababu wewe ujiulize tu, mtu anaibuka ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili tangu dunia ianze, alafu anaanza kupinga mafundisho haya, watu tunayaishi miaka na miaka. Leo aje tu aseme hivi na ameibuka hata julikana ameingiaje, na hata ukifuatilia inawezekana hata hana hata usajili wa dhehebu lake, alafu wewe leo hii unakuja kudanganywa na huyo mtu. Haya, tuna watu gani ambao ni wasanii wamekuwa sasa hivi ni wachungaji, anaanza kufundisha vitu vya ajabu ajabu, alafu leo wewe unamkimbilia unamfuata huyo, unaona kwamba ndio ana uhalisia na ukweli. Kwa nini udanganyike? Wakati mwingine mimi wanasema ni sawa sawa na mtu ambaye ameolewa, kama ni baba mwenye familia au mama yupo katika familia, anakutana tu na msichana, anakutana tu na mkaka. Wewe umemkuta msichana ambaye ndio muda wake wa kujiremba, kujipamba na nini, unadhani sasa huyo ndio mkweli zaidi kuliko mke wako. Unaona? Au we mama unakutana tu na kijana kamejiremba, kamepiga perfume vizuri na nini, kako katanashati, unakaona aka ndio bora, kwa sababu mume wako yuko bize, kama ni shambani anaenda shambani, anatimiza wajibu wake, anafanya nini, anatenda nini, alafu anarudi basi, kwa sababu mmeshazoeana, anatimiza wajibu wake, haoni shida, kwa sababu hana tena akili ya kuanza kufikiria kitu kingine au Kuanza kufikiria kwamba ajiweke vizuri, sijui kwa sababu ya mtu fulani. Anajiweka vizuri wakati ambapo anaona kweli nipo katika familia, tumetoka na familia yangu na kadhalika na kadhalika. Sasa unakutana tu na kavulana ambako ndo kako muda wake sasa, na kenyewe kanatafuta labda mchumba na nini, unaona huyu ni bora zaidi kuliko mume wako. Kwa hiyo kumbe si sahihi hata kidogo, kwa sababu unakuwa umedanganyika. Kwa hiyo ukweli unabaki kuwa yule aliyekuoa na yule mlioana naye ndiye mume wako, ndiye mke wako, na ndio halisi. Hivi vinavyotokea hapa katikati ni uongo tu na ubabaishaji. Kwa hiyo Paulo anaendelea kusema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Basi anaendelea kusema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima. Kumbe Paulo anamwambia Timotheo ajitenge na mafundisho hayo potofu na asihangaike nayo, asihangaike nayo. Kwa hiyo si vizuri, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kubishana sana au kupinga mafundisho ya kanisa au ukweli wa Biblia. Ukikutana na lolote ambalo hulielewi ama katika Biblia au katika mafundisho ya kanisa, usiseme mambo ya Wakatoliki hayaeleweki, bali useme akili zangu ni ndogo kuelewa ukweli huu. Fanya juhudi kuelewa utakavyoweza. Na Mtakatifu Agustino anasema ukishindwa kuelewa ukweli katika Biblia, usiseme haya mambo hayaeleweki, bali sema mimi sielewi, naomba Mungu akufundishe, kwa sababu neno la Mungu linasema na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu, na ndio maana tunawafundisha sasa. Yatakayo kushinda, inamisha kichwa kama anavyosema Mtakatifu Thomas wa Aquino mpaka chini na useme na sadiki. Inatosha kwa wokovu huo. Hivyo kuna ukweli unaohitaji kufunuliwa na Roho Mtakatifu ili kuelewa. Mojawapo ya ukweli huo ni juu ya Utatu Mtakatifu, ambao sasa ukiangalia katika Agano la Kale, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, unaweza ukashindwa kuelewa, kwa sababu Agano la Kale ni utimilifu wa Agano Jipya, na katika Agano la Kale kuna viashiria tu vya Utatu Mtakatifu havijaelezwa wazi, havijaelezwa wazi kama ilivyo katika Agano Jipya. Kwa mfano, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya pili nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Unaona, maana yake Mungu ametajwa, alafu Roho wa Mungu hapa anatajwa. Maana yake hapa unaona kabisa kuna nafsi mbili ambazo zinaingia. Ukisoma Methali sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 36. Sasa kwa ufupi tu, hekima ambaye ni Kristu anasema, kabla Mungu hajaumba dunia na mashamba yake, nilikuwa pamoja naye kama fundi stadi. Kwa hiyo huyu hekima ni nani? Hekima ni Yesu. Kwa hiyo unaona ni nafsi, na ndio maana huyu hekima anatajwa vizuri katika Injili ya Yohane sura ile ya kwanza aya ya kwanza hadi ya tatu. Sura ile ya kwanza aya ya kwanza hadi ya tatu. Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi aya ya tatu. Yohane anaandika na kutufundisha hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Unaona, huyu neno alikuwako kwa Mungu, maana yake tangu mwanzo alikuwepo. Naye neno alikuwa Mungu. Unaona, huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Kulikuwako nuru halisi imtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Manake kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, manake Kristo neno wa Mungu aliyeumba alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno, huyo neno sasa alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Unaona sasa, huyu neno aliyefanyika mwili Yesu atokaye kwa Baba amejaa neema na kweli. Kwa hiyo unaona hii sehemu inaweka wazi na kutaja kabisa juu ya hizi nafsi, tukijaribu kuonyesha kwamba huyo hekima alikuwa ni Yesu ambaye ndiye anafafanuliwa vizuri katika Injili ya Yohane sura ya kwanza ya kwanza hadi ya tatu, lakini pia anafafanuliwa vizuri na mwinjili Yohane, lakini katika waraka wake wa kwanza sura ile ya kwanza, waraka wake wa kwanza sura ile ya kwanza, waraka wa kwanza wa Yohane, waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4. Yohane katika waraka wake wa kwanza anaandika hivi, sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4. Lile lililokuwako tangu mwanzo. Unaona anavyoanza, lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona. Tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Umeona? Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Kwa hiyo pendwa msikilizaji na mtazamaji, unaona kabisa namna ambavyo maandiko matakatifu yanaweka wazi juu ya hizi nafsi tatu au Utatu Mtakatifu. Na hivyo katika historia ya wokovu wetu tumemjua Mungu Baba kama muumbaji, Mungu Mwana kama Mwokozi, na Mungu Roho Mtakatifu kama anayetakatifuza, mfariji. Lakini sehemu hizo mbili za Biblia zinaonyesha kuwa katika hayo yote nafsi zote tatu za Utatu Mtakatifu zinashiriki. Na ndiyo maana unaposoma Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 15 mpaka ya 17, Mwinjili Yohane anasema maneno ya Yesu tukiyanukuu, mkinipenda mtazishika amri zangu. Unaona, mkinipenda, Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami, yani sasa Yesu ambaye ni mwana sasa, nitamuomba Baba, maana yake nafsi ya pili, naye atawapa msaidizi mwingine, ndiye Roho wa ukweli, ambaye ni Roho Mtakatifu. Hivyo hii ndiyo sehemu ya kwanza kabisa ambayo tumependa kwamba tuieleze ili tuweze kuelewa kwamba hiki tunachokizungumza ni ufunuo wa kimungu mwenyewe na wala si ufunuo wa kibinadamu, na tunahitaji hekima ya Mungu ili kuendelea kuelewa hiki na kuendelea kukiishi. Tunachofanya hapa ni katekesi, ni mafundisho endelevu ya kile ambacho tayari tunakifahamu, na pale ambapo basi tunapoona kuna uzushi unaoendelea, basi tunarudia ili kuendelea kuwasaidia watu. Sasa mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ninapenda kupitia maandiko matakatifu kwa wale ambao wanaosema kupitia maandiko matakatifu hakuna Utatu Mtakatifu, ndio maana nimetaja sehemu zingine na kueleza. Sasa ninapenda tujikite moja kwa moja yani kwenye maandiko matakatifu, ili kwa sehemu hii ya leo tunapoenda kumalizia tuweze kuona kwamba kuna mistari ndani ya Biblia ambayo sura na aya zinataja mahali pamoja Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ikionyesha kuwa wazi ni nafsi tatu tofauti.
Tukianza na Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 3 aya ya 16 hadi aya ya 17. Sura ya 3 aya ya 16 mpaka aya ya 17. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua. Unaona, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, ninayependezwa naye, ninayependezwa naye. Kwa hiyo ukienda sasa siku ambapo Yesu aling'ara sura, mavazi yake yakabadilika, sura ya 17 aya ya 5 ina mpaka aya ya 5, sura ya 17 aya ya 5. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Wingu alama ya Roho Mtakatifu, sauti ya Baba na Mwana aliyekuwa pale mlimani pamoja na Musa na Eliya. Lakini pia tukienda katika Injili ya Mathayo ambayo ndio tuliisoma mwanzo kabisa, Yesu anapoambia nendeni mkabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu mmoja katika nafsi tatu. Yesu mwenyewe anafafanua na kuonyesha huu mgawanyiko uliopo, Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja katika nafsi tatu, kwamba Mungu ndivyo ameamua kujifunua, tofauti na alivyokuwa amejifunua katika Agano la Kale kama Mungu mmoja ambao tunaita ni monotheism, kutokana na mazingira ya wakati ule, mazingira ya miungu iliyokuwa inawazunguka Waisraeli waliozungukwa na mataifa ya kipagani walioabudu miungu mingi, sijui mungu wa jua, mungu wa mvua, mungu sijui wa upepo, mungu wa uzazi, mungu wa nini. Kumbe kutokana na mazingira yao na uchanga wa imani yao iliyokuwa, isingekuwa rahisi kufunua kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu kama leo hii. Lakini sasa hatua kwa hatua tumeona hivyo viashiria katika Agano la Kale ambavyo viko sehemu nyingi, na Yesu mwenyewe sasa kama tunavyoona anaweka wazi. Sasa ukija Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 16, Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 16 mpaka aya ya 17, anaweka wazi Bwana wetu Yesu Kristo anapoambia mitume wake katika mafundisho yale ya karamu ya mwisho, mkinipenda mtazishika amri zangu. Anasema nami nitamuomba Baba, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwa unaona Yesu anaweka wazi, anataja kabisa nafsi tatu. Ye mwenyewe nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ndiye Roho wa ukweli. Huyu Roho wa ukweli ni yupi sasa? Ndiyo tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Twende mpendwa msikilizaji na mtazamaji, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia aya ya kwanza na kuendelea, pale ambapo mitume wanashukiwa na Roho Mtakatifu, wanashukiwa na Roho Mtakatifu. Sura ya 2 kitabu cha Matendo ya Mitume aya ya kwanza hadi ya 11. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Unaona, wote Wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo ni sehemu ambazo unaona kabisa kwamba zinaweka wazi, na tuna maeneo mengi mpendwa msikilizaji, ambayo tukiwa tunayapitia hatua kwa hatua, we mwenyewe utaona kabisa kwamba kile tunachokiamini, kile tunachokiabudu, kile tunachokisifu ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Kumbe kwa leo nikushukuru sana kwa kuwa nami, kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki ambacho basi ni mafundisho, ni katekesi inayoendelea kutukumbusha juu ya imani yetu na kuendelea kusimama katika imani yetu, kwa sababu Yesu anasema na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu, kwamba kweli tujitahidi basi kutimiza huu wajibu wa kufundisha, kwa sababu haitoshi tu kujua kile ambacho tulishafundishwa katika kuingia katika kupokea kubatizwa, kupokea sakramenti mbalimbali. Tunahitaji mafundisho endelevu yatakayoendelea kutuimarisha na kuamsha imani yetu, ili tusitetereke kwa lolote ambalo linaweza kututokea au kwa lolote ambalo linaweza kusikika au kuhubiriwa na watu ambao basi wanadhani wako sahihi na wanadhani wanaweza wakaitumia Biblia wanavyoweza kuitumia Biblia kadiri ya wao wanavyoona. Kumbe Mwenyezi Mungu akubariki, nikualike uendelee kuwa nami katika vipindi vingine vijavyo ili tuendelee kufaidika zaidi kiroho. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.